Kwanza tajiri alichangisha tuuze jezi. Huyu mwingine akasema pesa ziko benki, tunaleta X Factor, tutachanga, tutawachangisha, ila tunaleta nini?
X Factor.
X Factor. Ila X Factor JJY.
Hakuna cha X Factor wala Y Factor.
Kwani yule alitambulishwa sio X Factor?
Yupi sasa?
Ismaili Mgunda. Wewe una wasiwasi na uwezo wa bwana Ismaili?
Bonesa ndo anaandaa. Bonesa anajua ndani.
Kwa sababu watu walijua ni Faisali.
Mzee wa kamati.
Watu walijua ni Faisali.
Na Bonesa alituambia kwamba msimu huu Fei asipocheza Simba aulizwe. Kwa hiyo tumuulize sasa yeye imekuwaje?
X Factor.
Hakusema si tumpige, sio mchukulieni simu yangu, oh si mnidai pesa, tumuulize. Ana majibu ya kwa nini Faisal Salum Toto Fei Toto hajaenda Simba.
Sababu Bodensa unanihakikishia mimi majuma hapo yapita kwamba kuna picha ilipigwa ya ubavuni ya Mo na Faisali, tajiri na vijana wamemalizana. Imekuwaje Bodensa? Dirisha limefungwa, hela za kuchangisha zijulikani zinaenda wapi, na mchezaji ajaja, no Faisali, no X Factor. Bodensa au X Factor ni Juma Mgunda, nani tu Juma Mgunda, Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda.
Hata yeye si X Factor.
Amna bana, X Factor hawezi kuwa yule nani Ismail Mgunda.
X Factor ni nani?
Hayupo, aliyesajiliwa hayupo. JJY wanasema.
Jeje?
Hasijasajiliwa. Au ulisikia wamesajili nani? Jayrutty amemsajili. Hawajasajili bado. Ile Ismail Mgunda ni mchezaji tu kama mchezaji mwingine. Simba walikuwa na uhitaji mkubwa wa Faisal Abdallah na wameshindwa kumpata. Wameshindwa kumpata kwa sababu zao wenyewe na si sababu za mchezaji. Sasa fahamu? Yeah, imefika muda wa kufanya biashara. Kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo, Mohamed Dewji Mo alifikia bilioni 3 za kumpata Faisal Abdallah, bilioni 3 ndizo ambazo pesa alikuwa anasema ziko benki kwa ajili ya kumsajili Faisal.
Alifika?
Lakini wakati ya bilioni 3, Azam wakaenda kima cha juu zaidi, wanataka bilioni 4. Ikawa ina upungufu wa bilioni hiyo moja peke yake.
Mmoja.
Sasa baadhi ya watu ndani ya Simba wakasema sasa why isiwezekane, wakatumiwa hapa Jayrutty kwenye ile ahadi yake, ni kama wote wakashare wakaleta huo mchezaji. Lakini kama unavyojua hizi timu sasa hivi kuna ushindani ambao unaendelea. Hataki kuonekana fulani ndo amefanya peke yake ama fulani ndo amefanya na mtu fulani. Kila mtu anataka aonekane amefanya jambo ambalo yeye binafsi ameleta. Yaani sije kwa mchezaji aliyeletwa na fulani ni walishare fulani na fulani. Sio mfahamu? Hiyo interest yani ni vitu ambavyo ndo navisema vya kipuuzi na vya kijinga sana wanafanya. Sio mfahamu? Watu hawaangalii Simba, wanaangalia mimi. Ukijiangalia wewe utashindwa kufanya mambo kwa ajili ya taasisi. Sasa hiyo interest ya mtu kusema kwamba sitaki ni share na nini na nini, end of the day mchezaji ukafika muda wa kumaliza biashara, hajamaliza, mchezaji akaendelea kubaki. So walitumia nguvu kubwa sana. Trust me, ile siku ya mwisho ya Jumamosi mchana wake ulikuwa ni mchana mgumu sana kwa Simba. Kama uliona kama madili mawili yalifeli. Ile kuna ile la Peter ile wa JKT
Popita.
Ndio.
na hilo nalo limefeli kwa mivutano yani. Yaani huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, end of the day hakuna business inafanyika. So mfahamu issue ikafeli. Hata ya bwana mkubwa Fei ikafeli kwa staili hiyo hiyo. Walitumia vigogo ambao nilikuwa nazungumza.
Ndio.
Taarifa nilikuwa nazo, vigogo watatu walitumika kumshawishi Faisal. Ikawa issue ishakuwa nyepesi kwa Azam. Nyinyi sema mnamtaka mchezaji?
Ndio.
Okay, mwanzoni ilikuwa Azam hataki kufanya biashara. So mfahamu?
Hataki pesa.
Yes, hataki pesa. Mimi sitaki pesa. So mfahamu? Lakini ikaonekana issue sio pesa tena, basi haya tufanye hiyo biashara, haya weka B4. Kwenye kuweka B4 hapo, tajiri aliyeingia mguu mmoja ambaye tayari alishamalizana na mchezaji. Najua issue ya Faisal kwa mujibu wa taarifa za tetesi, tajiri Mohamed Mo alianza nayo kitambo kama nilivyokuwa na ripoti. Sio nafahamu.
Ndio.
Kwa dakika za mwishoni anaona mbona kama mtu anataka kuchukua alama tatu dakika za jioni hapa. Yaani mimi nimesha struggle juu nimetoka naye mbali huyu mtu toka naanza kumshawishi, lakini kilichobakia ni kidogo, na kilichobakia hicho kidogo ilikuwa ni pesa. Kwa nini mtu mwingine aje aingie tu hapa kwenye, yani a faint, yani atokee pembeni shwa kama mpanzu eti Naye okota alama tatu. Umeona hizo issue ndio zikafanya ngoma ikawa ngumu. Jayrutty akabaki na pesa zake, Mo akabaki na zake, Azam akabaki na mtu ambaye ni Faisal Abdallah. So ilikuwa ni vurugu kubwa sana siku ya Jumamosi. Na madili mengi yakafeli. Hilo Kulikuwa kuna taarifa inabidi aletwe striker tena mmoja wa kimataifa.
Simba hao.
Yeah, ikafeli. Sio mfahamu? Alikuwepo ile Ndiaye nafikiri. Ishi ikafeli na inafeli kwa sababu ya wao wenyewe ndani.
Why? Swali ni moja. Kama viongozi wanafelishana wenyewe, sababu huku mbona mambo yanaenda sawa tu. Why huku kuna kufeli? Unamtaka huyu kuna feli, unamtaka huyu kuna feli, huyu naye anafeli. Changamoto ni nini pale Msimbazi? Uongozi, tajiri, mashabiki hawachangi hela ya kutosha, ni nini?
Ishe ni viongozi wenyewe. Usajili, unajua tuzungumze ule ukweli, si ndio? Timu haiwezi kusajili kwa sababu watu wanachanga. Sio mfahamu?
Yes.
Ukiona watu wanachanga is optional. Sio mfahamu? Tunachanga kwa sababu inabidi, si ndio? Lakini hakunaga club duniani, sawa, ikawa inasajili wachezaji kwa sababu ya mashabiki zao wanachanga pesa.
Ndio.
Haipo hiyo club. Sio mfahamu? Haipo. Kama ipo nipeni mfano wake. Lakini mashabiki wanakuwa ni part ya timu kufanya vizuri. Wanakuwa ni part ya mchango kwenye timu. Ima watanunua jezi, si ndio? Ima wataenda uwanjani watalipa viingilio na fees zingine kama hizo. Sio mfahamu? Na ada ya wanachama kama ni klabu ya wanachama. Lakini huwezi kuona klabu ikawa inasema mwaka huu inabidi tupate bilioni 5 kutoka kwa mashabiki tukawalete wachezaji moja mbili. Haipo hiyo klabu. So walichokuwa wanafanya Simba ilikuwa ni optional kama sehemu ya kutia nguvu kwa kila ambacho walikuwa wanakihitaji wao kama mashabiki. Sasa usimweke shabiki kwenye mambo ya kusajili hapo. Unafahamu eh? Shabiki anakuwa ni option. Sio fahamu? Sasa kilichofelisha Simba ni wao wenyewe. Na kwambia mpaka inafika ile Jumamosi saa 6 saa 7 hivi, si ndio? Mchezaji wa JKT Peter yule, sawa?
Peter.
Paul Peter inatakiwa aende akasinye ndani ya Simba. Kila kitu ishamalizika. Pesa Jeruti alikuwa nazo mfukoni milioni 100. Sio nafahamu? Yaani ni issue ya kwamba malizeni biashara.
Ikawaje tajiri?
Sasa wameenda ndani ya sasa kwenye uongozi sasa. Ndani ya uongozi wa juu kuna wengine wanasema aje, wengine asije.
Wanakinzana wenyewe kwa wenyewe.
Sio nafahamu? Wanakinzana wenyewe kwa wenyewe, hawataki mchezaji aje. Sasa kwa kukinzana huko kukapelekea sasa JKT wakawa wanawauliza Simba, vipi bana, leo ndio mwisho wa dirisha la usajili. Mkichelewa naweza nikafanyaje? Tuka cancel issue kwa sababu na sisi tunataka tumtumie.
Na cancel biashara.
Mpaka sasa hivi sisi wenyewe tuko dilema, hatujui tunamtumia huyu mchezaji ama tunamuuza, kwa sababu nyie wanunuzi naye mnaonekana JJY, si ndio?
Ndio.
Nahangaisha.
Yeye inafika mwishoni wakashindwa kuelewana kwa sababu hiyo mivutano hivyo hivyo. Wana focus na Faisal, wanakutana naye tayari kule. Azam anakuja kuambia tufanye hii biashara ambayo nyie mnataka. Leteni B4 hapa. Mo kajikumuta asema ninazo 3.
Na taarifa Bodensa zinakuja zinasema Mo alipeleka barua kuhusu hela ya usajili.
Sasa 3 hazitoshi.
Akasema watu waandike kama deni.
Yeah.
Hizo taarifa tumezipata. Inawezekana hizo taarifa za kwamba tajiri anataka kutoa hela kwa njia ya deni, inawezekana ndio sababu ya Simba kukwama kwenye usajili dirisha hili.
Kwani ile Simba ile ni kama tuseme ni ya Mohamed Dewji.
Sio yake.
Yaani kwamba atakuwa anatoa pesa zake basi na nani yoyote. Hivi nyonyi. Hivi serious.
Ila kuna ada ambayo inabidi atoe kila mwaka kwa ajili ya usajili.
Hakuna. Ngoja nikwambie, hela zote ambazo anatoa Mohamed Dewji nje na matangazo yake na udhamini wake ni hela ambazo ziko nje ya mkataba wa Simba.
Ndio.
Maana yake kikatiba Simba hataki kuchukua hata 100 nje ya mkataba wa Mohamed Dewji. Sawa?
Hata Mo mwenyewe anapaswa kutumia hela.
Mo akitoa hela ya usajili anawapa nyinyi Simba, si ndio?
Si kama mwekezaji.
Hakuna mwekezaji, transformation imekamilika lini? Yaani anachotoa sasa hivi Mo, si ndio? Ni optional. Na ndio maana kuna muda zikaja hata kama ulifuatilia, nafikiri msimu uliopita kama sio mwaka uliopita, CPA Masoud alisema imefika stage Mo alikuwa anataka madeni yote, yani kama ninunua sabuni,
Yeah.
Si waliorodhesha bilioni
kama nilimpa galasi akanyoe, sio
Bilioni 87.
87.
unanielewa?
87 B.
Zote hizo ambazo nilikuwa natoa inabidi mziweke kwenye sehemu ya nini?
Ya deni.
Ya deni.
Kwa hiyo taarifa zilikuwa za kweli kabisa.
Ni za kweli kwa sababu si mtu anatoa hela. Hebu ngoja nikwambie. Sio mfano.
Ndio.
Wewe sasa hivi unavyoniona hapa mimi. Wewe unaweza kunipa 20,000 bure bure. Achana na hizo B. Unaweza kunipa bure.
Haiwezekani.
Mimi nani yako?
Haiwezekani.
Sasa why yeye akisema kwamba ni nani mnaona kama vile sehemu fulani JJY.
Hata ungekuwa hapana.
Sasa anakuja mbele anatamba hela ziko benki gasi.
Sasa ndo maana nakwambiaje kwenye protocol za utoaji wa pesa, si ndio? Hakuna mtu anaweza kukubless tu yani. Otherwise labda nyinyi mna mambo yenu mengine, si ndio? Lakini for nothing, hebu haya ni mimi nikupe sasa hivi. Ah, ndio wewe mwanangu, ndio nikupe sasa hivi 10,000.
Kwa hiyo zile taarifa alizosema pale pesa ziko benki.
Bila sababu.
Nipo tayari kwa usajili. Kwa zile zilikuwa ni nyambu.
Zile ni za uwekezaji nafikiri ujenzi.
Hakumalizia lakini haziwahusu. Lakini
Ili ziwahusu lazima transformation ikamilike.
Gasi. Kwa sababu wana Simba wanajiuliza timu yao hii wanaiona bado kwamba ilistahili kufanya vema zaidi ya hapa kwenye usajili.
lazima msaini.
Point ipo hapo. X Factor JJY
Unajua Stana kitu kimoja.
wamechangishwa wakachanga zaidi ya milioni 100 Gasi, hawa watu wamechanga.
Bilioni 100 X Factor.
Kwani
Basi mgunda limia.
Umesikia Stana?
Haupo pita.
Na nataka nitoe maoni yangu kwenye swala la Mo na Simba kwenye mustakabali wa usajili, si ndio?
ndio.
Unajua ukiangalia mimi ninachokiona hili swala tena halihitaji tena uchambuzi kwamba yakinifu kivyo. Sawa? Manangu ni nini? Manangu ni kwamba ukiangalia mustakabali mzima kuanzia mwanzo wa Mo kuingia ndani ya klabu ya Simba, si ndio? Lakini mpaka wakati huu nafikiri uendeshwaji wa klabu hii, klabu ya Simba, sawa, kati ya viongozi kwa maana upande wa wanachama, sawa, lakini pia kwa maana ya Mo, kwa maana ya mwekezaji mwenyewe, inatumika busara tu. Umeelewa?
Busara.
Busara tu. Kwa maana gani? Hata Mo mwenyewe mimi nina imani, sawa?
Ndio.
Pesa anayotoa Mo, sawa, kwa maana ya udhamini kwa klabu ya Simba si rafiki, kwa maana si hadhi ya klabu ya Simba. Ni busara tu ya kwamba wewe kwa sababu ni mwekezaji, lakini pia unatupa urahisi sisi hapa. Tunakupa pia urahisi wa wewe mwenyewe kuweka matangazo yako kwenye cheti yetu ama klabu yetu. Umeelewa? Lakini pia hata kwa Mo yeye mwenyewe akitoa pesa ni busara tu vivyo hivyo.
Ndio.
Manangu ni nini?
Busara vipi? Ni biashara Gasi.
Ndio maana nakwambia naenda polepole, sawa? Mustakabali huu wakati huu unaanza ili swala kwa mantiki ya busara zaidi, si ndio?
Ndio.
Kwa maana Mo anaweka matangazo yake, si ndio? Amejiplace kwamba yeye ndio mmiliki wa klabu mwanzo. Nakumbuka kabisa akihojiwa na vyombo vya habari vya nje anasema kwamba mimi Simba ni klabu yangu, si
Yangu
Ya kwake
ndio?
nimenunua.
kwanza amenunua.
Yako, si ndio?
Alisema yangu nimenunua $10 million.
Nunua. Maana yangu ni nini? Umeelewa?
Alitaja na bei.
Na bei kabisa.
Nimenunua kwa $10 million.
Moja kati ya sifa ambazo alipewa Mo Afrika, matajiri, amini ni tajiri, ni miongoni mwa matajiri ambao wana pesa, vijana, lakini pia wanamiliki klabu wapi? Afrika. Kwa hiyo ni heshima aliyopata kupitia nini? Klabu ya Simba. Aliwalipa? Hakuwalipa, si ndio? Lakini vivyo hivyo Mo yeye mwenyewe anatoa takriban mabilioni ya pesa kila msimu, day after day, lakini hizo pesa hajawahi kuziorodhesha. Umeelewa? Lakini sasa tuangalie sasa kwa maana kwamba unasema akati unamuoa mwanamke, sawa? Alikuwa tu pole pole tu, acha wenge. Sawa.
Swala la ndoa hilo Gasi limekuja ghafla.
Anakukimbia.
Limekuja ghafla.
Tulia. Maana ni Mose Bodensa hapa. Sawa. Akati unapata ule mtoto wa kike, si ndio?
Ndio.
Kabla ya kuoana.
Wakati unamtongoza sasa.
Mambo yalikuwa mukide mukide.
Penzi wiki ya kwanza.
Mnapostiana pale kama kawaida yako sana.
Mbona unanisema? Gasi unanisema. Kama lazima maisha Gasi twende kwako. Haiwezekani.
Anamalizia baba.
Unanisimama. Unasimama kwenye kipindi.
Niwe radhi.
Unanisimama kwenye kipindi Gasi.
Umeelewa? Kwa hiyo dhumuni langu ni nini? Wakati mnaanza ile mahusiano haimaanishi kwamba huo ndio utakuwa mwisho wenu, si ndio?
Ndio.
Ndivyo ambavyo najaribu kutanabaisha kati ya Mo na Simba. Leo hii hakuna mtu anayepinga kwamba Mo ndo ambaye ameipa sio tu Simba ligi hii mshtuko wa kwamba klabu ikiwa na mwekezaji, klabu inakuwa na ubora fulani. Umeelewa? Leo hiyo huyo Mo ndo ambaye ameibua Simba dhaifu, kuifanya Simba sio ndani tu ya ligi, hata kimataifa kupata hiyo heshima. Huyo mtu ana fadhila inabidi apewe, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa imefika hatua lazima taratibu ambazo zinastahiki kwa muda huu, sio zamani, muda huu lazima zitumike. Ambazo taratibu hizo ni zipi? Lazima klabu ya Simba iende kwenye transformation ambayo itampunguza power. Sawa? Huyo Mo ambaye sisi tunakubali ya kwamba tunasema Mo ni moja kati ya chachu, sawa, ndani mwa ligi, sawa, lakini pia nje ya ligi, sawa.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia Simba, strength ya Simba sasa imepungua kutokana na nini? Watu wengi wanashindwa kuelewa. Nguvu kubwa ya klabu ya Simba Samo, sawa, ni uwepo wa Mo, sawa.
Yeah. Kabisa.
Lakini maendeleo ya klabu ya Simba nawaambia leo ni kumuondoa Mo. Umeelewa? Nguvu kubwa klabu ya Simba sasa hivi ni uwepo wa Mo.
Ndio.
Lakini maendeleo ya klabu ya Simba kuelekea mafanikio ambayo wanahitaji wenyewe ni kumuondosha Mo klabu ya Simba au kumpunguza nguvu, sawa, Mo Dewji. Maana yangu ni nini? Nimalizie hapa. Imefika hatua sasa hivi klabu bora zile, sawa? Mfano rahisi tu.
Club ya Young Africans.
Ndio.
Sawa? Inapata ubora, ukubwa na thamani kutokana na nini? Kuna chain ambayo ni rafiki ambayo inafanya flow of pesa. Sawa? Ile hela inatoka kwa tajiri kwenda kuamini kuendesha club. Mfumo wake wa uendeshaji, upatikanaji wake ni urahisi kushinda wapi? Klabu ya Simba. Ndio maana leo Young Africans ina maendeleo kuliko wapi? Klabu ya Simba. Umeelewa? Kwa mimi nafikiri ya kwamba tusimlaumu Mo, tusilaumu klabu ya Simba.
Alaumiwe nani?
Tulaumu mfumo na wanachama wa klabu ya Simba.
Kwa alaumiwe Mangungu.
Wanachama wa klabu ya Simba.
Ndio upande wa wanachama, ndio upande wa Mangungu.
Ukimlaumu Mangungu, Mangungu anachaguliwa na nani?
Na wanachama.
Asa hao wanachama sasa. Kama kweli mimi Bondensa leo naamini ule msemo unasema kuna mashabiki wengine ni washamba. Umeelewa? Wana ushamba hivi.
Kwa na heshima, kuna mashabiki wa Simba ndani humo. Kuna heshima gasi.
Sasa nataka nielekee huko. Ni wana ushamba fulani ambao hata mimi na ushamba wangu pia.
Ndio.
Mimi nikienda New York leo nitakuwa mshamba. Ndio.
New York tena.
Tena ushamba Pro Max, ndio? Ndivyo hivyo.
Hata mimi binafsi nikipita Sinza usiku nakuaga mshamba. Nakuaga mshamba.
Unakuwa mshamba, si ndio? Maana yangu ni nini?
Nashangaa usiku, unashangaa.
Unashangaa usiku unakuwaje?
Najua unachokishangaa.
Hii Sinza kila siku mchana napita, lakini usiku nikipita Sinza nakuwa mshamba.
Unapita. Unakuwa mshamba. Umeelewa? Maana yangu ni nini?
Sasa.
Unajua ni kama mashabiki wa klabu ya Simba wamebumbuazwa na kile kitu ya kwamba akiondoka Mo hakuna tajiri mwingine. Kitu ambacho ni uongo. Na watu ambao wanasema hayo mambo ni wanasema wana benefit, wananufaika na uwepo wa Mo na nguvu ya Mo kwenye klabu ya Simba. Wengi wao ni ma-influencers yao. Ambao ma-influencers ndio wanachama wa klabu ya Simba. Ambao ma-influencers wanatambua klabu ya Simba inahitaji nini. Umeelewa? Leo hii klabu ya Simba ni msimu wa 5 mfululizo hawana kombe. Tatizo ni nini? Sio klabu ya Simba imehama jengo, sio klabu ya Simba kwamba haina uwanja.
Viongozi ni wale wale.
Klabu ya Simba ina mentality ile ile zaidi ya misimu 5 na kuendelea. Haiwezi ikapata mabadiliko. Kama wanachama hawataangalia yapi malengo ya taasisi yao, sio yapi malengo ya mifuko yao. Hawa si ma influencers. Kitu ambacho mimi nachukia mno ni eti leo mwananchi wa kawaida sama umesoma mpaka chuo kikuu, form 4, form 6, hata la 7, hata la pili tu, lakini una uwezo binafsi. Leo hii wewe unapelekwa uwanjani na kiingilio chako ambacho leo hii Mangungu hajui umetoa wapi. Sawa, Modeja hajui umetoa wapi. Unaenda kuangalia timu yako, timu ile pale ndio ile pale, Dumbia Striker. Tumeelewa? Leo hii Dumbia Striker.
Dumbia ana shida.
Yaani mpaka inafika hatua najiuliza, hivi hawa mashabiki hao wanapigwa bakora nyumbani. Usitake labda Ahmed Ally anafuata nyumbani kwao, twende uwanjani. Nini maana yangu?
Sina nusurika kupigwa huyo Ahmed Ally. Au ni nani? Umesahau aliwaambia sikage mpaka au umesahau?
Hiyo ipo kwa sababu gani?
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.
Global